Yaani sisi tumeshadhamiria kuchukua ubingwa mara 6 mfululizo. Na kila siku wanasema. Yaani mashabiki wa Simba wakae wanajua. Yaani wao wana majukumu ya namna mbili tu. Kugombania nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza tayari tuna limit ya kukaa pale miaka 6 mfululizo. Kwa sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni lazima. Kaka unakuwa siao, una Joyce Lomalisa Mutambala, katikati una Khalidi Aucho, juu na Stephane AZIZ KI, pembeni una Pedro Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, juu na Joseph Guede. Unashindwaje kuchukua ubingwa? Yaani ambaye kwanza akasema maneno kwamba Yanga haikudeserve kuchukua ubingwa sio shabiki. Brother, mimi nimedeserve kuchukua ubingwa. Ndio timu pekee ambaye katika msimu nimeweka unlimited ya kumaliza michuano kabla ya kumaliza mechi. Nimeenda Champions League, nimequalify kwenda quarter final nikiwa bado na mchezo mmoja mkononi. Natangaza ubingwa na michezo mitatu mkononi. Na hapa napoongea na wewe tayari top scorer wa ligi kashajulikana, MVP wa ligi kashajulikana, libaki ni swala la muda. Hili limebaki ni swala la muda. Hii ni paredi, hii paredi ndio imeanza. Paredi gani Tanzania kombe limeshushwa na helikopta?
Bana, ndio ya kwanza hiyo.
Hey, kwa mara ya kwanza tunaweka historia ambayo Simba hawatokuja kuweka na hawatofikiria kuweka, na wakiweka wametuiga.
Bana, wanasema mnawakera kweli haya mnayoyafanya.
Ndio jukumu letu. Yaani unajua jukumu letu sisi ni kuwakera. Yaani sisi Simba hatuna namna. Yaani mimi mwana Yanga nikilala nikiamka raha yangu ni kuona Simba anavyonungunika, Simba anavyoteseka, shabiki wa Simba anavyolia, sema yes, maisha ndio atakiwa haya. Kwa siku wakera tuache. Yaani tunawakera leo, tunawakera kesho na kuendelea. Na huu ndio mwanzo.
Lakini watani wako wamekuwa wakisema kwamba huu ubingwa wenu umekuwa na kama kuna sintofahamu hivi, ushindi mliokuwa mkipata ilikuwa kama mnanunua nunua hivi.
Simba, unajua ndio kitu kimoja, pana msemo alisema wahenga, siku za mtu si, wasema siku za nyani kufa miti yote huteleza. Yaani Simba kwa sasa hana cha kushika. Shida mashabiki wa Simba wamekosa pa kushika. Yaani Simba sasa hivi wanawaza mambo matatu. Simba wana mambo matatu. Kwa hili la nne nasikia kwako, na kama wanalisema basi watakuwa wafikirie. Simba wanawaza namna gani Mo Dewji ataiacha timu. Simba wanawaza namna gani Mangungu ataondoka pale. Simba wanawaza namna gani Trageni ataondoka pale. Yaani hicho ndio kilichokuwa kwa mashabiki wa Simba kwa sasa. Yaani Simba wakilala wale wote mpaka fans of Simba, wale mashabiki 9 wenye mvuto. Umepata vizuri, sasa hivi wamegawanyika. Na wao sasa hivi wanafikiria ni namna gani viongozi wataiacha Simba. Kwa hiyo kama wanasema sisi kombe hili tumelichukua kwa sababu ya nani ya sintofahamu kwamba tumenunua baadhi ya mechi. Tumecheza mechi zetu sisi ya kwanza, KMC kaja kala 5. JKT kaja kala 5. Unasema KMC tumemnunua. Katika hawa wote Simba katika ligi hii ametuchangia pointi 6.
Wanasema haiwezekani wewe umpige nje nani afu tano, yani tano haiwezekani, zile mmenunua zile tano.
Kwa hiyo tumemnunua nani? Tumenunua Simba, tumenunua wachezaji wa Simba.
Kwamba kwa nini wamweke kipa ambaye hajacheza kwa muda mrefu alafu unamweka siku ya dabi?
Ngoja tuwasaidie kitu kimoja. Manula kwanza wanamkosea. Sawa. Manula wanamkosea sana. Yule ndo Tanzania 1. Yule Manula ndo alikuwa golikipa wa national team. Sawa. Manula ameingia kwenye injury miezi 6. Alipotoka kwenye injury alipata muda wa recovery karibuni hata miezi 2 au mwezi mmoja. Ile mechi ya Ayubu Lakred wakati ndo ameingia Tanzania, Ayubu Lakred alikuwa bado hajawa golikipa ambaye ni mzoefu na ligi hii. Na ile ni mechi ya dabi. Mechi ya dabi ni mechi ambayo inahitaji experience, na mechi ya dabi inahitaji watu ambao hawana pressure na game. Kwa hiyo kocha kumweka pale Aishi Manula aliamini ni mchezaji ambaye ataenda kupoza pressure kwa center back wake na full back. Kwa Manula kwenda pale kimakosa, Manula ameenda pale kwa sababu ni mzoezi wa dabi. Manula kacheza dabi ngapi? Manula kacheza dabi nyingi.
Ndio.
Na Manula zipo dabi alizopoteza. Manula amepoteza dabi dhidi ya Stephane AZIZ KI. Mbona wasemi kama tumemnunua Manula? Simba kinachowatesa sio shida zile 5. Simba kinachowatesa ni kupoteza ubingwa. Na kinachowasumbua Simba licha ya kuwa kupoteza ubingwa, matokeo ambayo Simba wanayapata kadri muda unavyoenda, matokeo mabovu.
Ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo wao wakisema kama sisi tumenunua mechi, na sasa hivi kuna maneno yanatembea mtaani kwamba mdhamini mmoja kadhamini vilabu zaidi ya 6. Na hivyo vilabu ndio vinamtengenezea pointi mdhamini huyo. Swali la msingi, Simba amepigwa nje ndani, Benjamin Mkapa amepigwa, amerudi Benjamin Mkapa akapigwa, yani bara na pwani 5-2, jumla goli 7 aggregate. Simba na yeye tulimnunua. Kuto kujua mpira.
Timu ni mbovu. Kaka, kwenye ligi yote lazima kuwe na quality player, na ndio maana kuna vipengele vinawekwa: MVP wa ligi, top scorer wa ligi, goalkeeping bora wa ligi, fullback bora wa ligi. Hawa ni wachezaji ambao wanakuwa wamedeserve kugombea. Sijui umenipata vizuri. Hawa ni wachezaji ambao wanakuwa wamedeserve kugombea. Young Africans ukiangalia kwa ilivyo Young Africans kama Young Africans, sawa? Young Africans ina top player wengi. Ukiangalia golini tuna Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper wa Mali ambaye ameisaidia Mali kwenda kwenye michuano ya AFCON na ikafika mbali. Ukiangalia kushoto tuna Kwasi Otaula Liao, sawa, bado kijana. Angalia mbavu ya juu tuna Joyce Lomalisa Mutambala. Katikati tuna beki za nchi Nondo Mwamnyeto, Jobu na Baka. Wale tu wale watatu wa pale, hakuna mchezaji wetu wa Simba ambaye anaingia kwenye kikosi kile. Ukienda kwenye namba 6 pale tuna Khalidi Aucho. Huyu ninapokuambia ni tegemezi timu ya Uganda taifa. Ukimwacha Khalidi Aucho hapo nje unamkuta ndani, unamkuta mbele, unamkuta Mudathir Yahya, basi naye national team tegemezi. Hiyo ndo Yanga. Si unanielewa? Ukiwaacha hao juu yao unamkuta Pacome Zouzoua au nani au Stephane AZIZ KI, nani asiyomjua mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso. Acha huku na Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kongo, nani asiyojua bara lake? Juu umesajili Agustino Okra, mbele una Joseph Guedo na Clement Mzize na una Kenneth Musonda. Zambian Magic. Hawa wachezaji ni top score, ni top player, ni wachezaji ambao full package wamekamilika. Kwa sisi tulichokifanya msimu huu baada ya msimu uliopita kuwaondoa kina Bangala, kuwaondoa kina Jezitu Kapel Moloko, kuwaondoa Shikoshindwa Kubanza, tumeleta wachezaji ambao wana quality bora kuliko wale ambao walioondoka. Wakati sisi tunafanya shughuli hizi, Simba yeye anasurura mitaani. Ye Simba anafikiria kutangaza mafanikio ya vibegi. Yaani Simba anafikiria kutangaza mafanikio ya vibegi. Yaani sisi tunazurura kusajili wachezaji, wachezaji wenye uwezo. Engineer Hersi anatoka hapa anaenda kule, Simba yeye anaingia mtaani anatangaza mafanikio yake ya chaneli ya WhatsApp. Mafanikio ya kibegi. Matokeo yake mchumia juani ulia kimvulini. Yanga tulichuma juani kaka. Leo kwenda Ivory Coast kumchukua Stephane AZIZ KI sio shughuli ndogo. Kwenda kumshawishi Pacome Pedro Zouzoua aliyocheza mechi za timu za nani mataifa ya nje kumleta pale sio bahati mbaya. Wale watu wamekuja pale ni wachezaji wenye uwezo. Kifupi, Young Africans katika marathon ya msimu huu ndio timu ilikuwa na key player bora kuliko timu yoyote, na ndio maana timu nyingi zilizocheza na Yanga zimeadhibiwa. Okay, tuwaache hawa Bongo. Simba kapigwa 5, kapigwa 2, basi tufanye bahati mbaya. Alikuja Asas ya Djibouti kapigwa 5. Acha huyo. Alikuja nani huyu nani huyu? Huyu nani huyu nani? CR Belouizdad amekula 4. Timu namba 6 barani Afrika kwa ubora imekula 4 pale Benjamin Mkapa kama imesimama. National Ahli bingwa mara 12. Sasa hivi juzi kachukua ubingwa. Ubingwa wa 12 wanani wa Champions League. Hapa amesare, kule kwao katushinda 1-1, yenyewe ulimi upo hapa. Ili ndio Young Africans. Wao kama wanafikiria sisi tunanunua timu au tunanunua mechi kupata pointi 3, wana maswali ya kujiuliza. Zile pointi 6 walizotuchangia na wao tuliwanunua.
Bwana, turudi katika upande wa ligi kuu, tangu ianze, wewe kama VAR, waamuzi wa mpira unawazungumzia tangu waanze kuchezesha ili kabumbu la ligi kuu tangu lianze?
Unajua waamuzi wa mpira watu wanaonea sana. Katika timu inaongoza kuwalalamikia waamuzi wa mpira ni mashabiki wa Simba. Walikusanyana mkoani kule wakasema hatumtaki Kayoko, wameimba wao. Kisa wamepoteza mechi. Huyo Kayoko ndio muamuzi ambaye TFF walikuwa wanampenda kumpa mechi za dabi za Yanga. Kayoko kashatuumiza sana sisi watu wa Yanga, na hatujawahi kutoka kuongea maneno kama yale ya kipuuzi. Baada ya hapo TFF wakabadilisha ratiba, gurudumu likageuka, akawa anampa Rukia. Yanga akikutana na Rukia kwenye mechi, Yanga anapata mechi tough kwa sababu ya ule refa. Yanga leo kila mechi anakaicheza ana linesman mmoja wa kike upande wa juu. Ule linesman habadilishwi. Mbona wasemi? Acha hiyo Arajiga leo sasa hivi wanasema hawamtaki Arajiga. Sasa Simba wanataka kuchezeshwa na nani? Wamchukue Moa au Mangungu akae katikati achezeshe mechi. Kwa sababu unakuwa ni utovu wa mpira. Nisikize. Refa ni binadamu, sawa? Pana makosa ambayo refa anafanya kimpira ambayo unastahili kumwadhibu.
Makosa ambayo marefa leo wanawalaumu kocha wetu nani mashabiki wetu hapa Tanzania. Haya makosa yanafanyika hata mbele. Tumenyimwa goli la halali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Anakuja kuthibitisha rais wa CAF Tanzania Zanzibar visiwani ndio anathibitisha lile goli lilikuwa ni goli halali. Swali la msingi, CAF amechukua hatua gani baada ya kuwa tumeshanyimwa zile pointi 3? Kwa hiyo wasilaumu marefari wa Bongo tu. Refari ni binadamu. Ukiamua kutaka kudeserve kuchukua ubingwa wa ligi na kuchukua ubingwa wa Champions League, tengeneza timu bora.
Tumeona goli likikataliwa hapa na refa hapo Chamazi, sikumbuki ilikuwa timu gani, lakini hivi karibuni, na baada ya kupitia lile goli ikaonekana lilikuwa ni goli halali na wakapigwa faini wale yule refa, na pia kocha Gamondi naye alipigwa faini kwa kulalamika. Wewe huoni kama hapo kuna tatizo katika hilo?
Na tunakusema refari ni binadamu. Sawa kaka? Wewe si ripota. Wewe ni ripota, wewe binadamu. Kwa hiyo kuna madhaifu utakuwa nayo ya kibinadamu. Refari anapokuwa katikati ya uwanja, katikati ya pitch, yeye ndo anakayesimamia sheria 17. Umeelewa vizuri? Sisi mechi na dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Azam. Pasi ilipigwa kwa Jibril Sila, penetration pass, pasi ikatembea mpaka ikamkuta Jibril Sila alipo. Offside, clear offside. Nickson Kibabage amesimama ananyoosha mkono, linesman anaona. Linesman ya kuinua kibendera wala refa kuinua kibendera, inapigwa pasi katikati, inapigwa v pass katikati, anakutana nayo Faisal Salum Feitoto, anatuadhibu. Azam anatufunga, tunapoteza pointi 3, Azam anachukua pointi 3, Yanga tunarudi nyumbani. Mbona hawakutoa faini kwa ile offside? Kwa mashabiki wa Simba, msimu umeisha. Sawa. Wao wasianze kuhangaika mchango wa marefa. Marefari ni binadamu. Sisi Tanzania nzima hii tuna refari mmoja tu. Refari mwenyewe ndo kwanza anachezesha under 20 kwe. Anagija. Huyo refari ambaye nakwambia wao wanasema ni mbovu, CAF anamwamini ule refa na kumpa mechi za under 20 za michuano ya CAF na michuano ya nani ya FIFA ya vijana. Tuna refari gani mwingine ambaye ametoka nje Tanzania? Badala ya kukaa kuwaendo marefa wetu ndio tunakaa tunawatukana, tunawadharau ili mradi tu kujiridhisha sisi maumivu yetu. Simba ni mbovu.
Bwana, turejee katika mchezo wa mwisho ambao mlichukua kombe katika huo mchezo. Huo mchezo Yanga aliweza kushinda bao 3 na Tabora United akakosa kabisa. Bwana, jinsi ulivyotazama mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulimuona Joseph Gwede?
Nilimwona alitupia.
Ulimuona Gwede? Yule ndo Joe Magoli. Yule ndo nani? Joe Magoli. Sisi Yanga tunapoamua letu wa kutufunga sisi labda ni Bayern Munich ndani ya ligi ya Tanzania.
Bayern Munich.
Alafu ile mechi, unaona ile mechi? Wachezaji wetu walikuwa wamekula sukari nyingi. Wamekula sukari nyingi, mandazi mengi, wameshiba.
Ala.
Kwa hiyo ile mechi walikuwa hawana mpango nayo. Ile ilikuwa ni mechi ya furaha. Yaani zile pointi 3 sisi kwetu ilikuwa sio lazima kuzichukua au kuto kuzichukua. Ndio maana ile mechi, kabla ile mechi ilianza burudani. Wasanii wamepanda, kombe limeshushwa kwenye ndege kwa mara ya kwanza ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya utawala wa Mama Samia. Kombe la TFF linapewa hadhi ya kupandishwa ndani ya ndege. Kwa ile mechi swala la kufungwa Tabora lilikuwa ni la muda, lakini pia hata vile vile tusingewafunga kitu cha kawaida. Ila nilichopenda magoli mawili ya vichwa. Stefan AZIZ KI, magician player. Watu waliamini miguu yake ndio inaamua. Jana kaamua na juzi kaamua na kichwa.
Hapo hapo Stefan AZIZ KI kama aliasu sana katika hiyo mechi kutafuta goli mpaka inafika hatua kama vile kakata tamaa hivi, lakini dakika za jioni akapata goli. Bana, ni kama vile alikuwa ananyimwa kupewa assist au ilikuwa vipi? Maana ile goli alilopata ni kama vile alipambana mwenyewe.
Majibu hayo ashajibu Angel Miguel Gamondi kwenye press yake. Kocha wetu alisema tunajua Stefan AZIZ KI ipo kwenye mbio ya kiatu. Manake pale unapocheza sisi tushamaliza mashindano ya kwanza. Ubingwa tushachukua. Yaani sasa hivi pale Yanga kuna mkakati wa kusema namna gani Stefan AZIZ KI atachukua kiatu cha top scorer. Na timu nyingi zinapokuja kucheza na Yanga hazitafakari tena Yanga kwa ujumla. Yaani timu sasa hivi zipo hivi, wapo razi afunge Pacome, wapo razi afunge Max, lakini AZIZ KI asifunge. Huo ndo mkakati ambao ulikuwepo kwa timu nyingi zilizobaki. Hata hii mechi itakaenda kuchezwa kesho, tutarajie kupata mechi ngumu haswa kwa Stefan AZIZ KI. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa ni mmoja, anapokamiwa, wakati mwingine tunapocheza ndani ya pitch tunahitaji matokeo, then tunahitaji kumnufaisha mchezaji.
Kwa hiyo tulipokuwa tukicheza, kwanza AZIZ KI mwenyewe ni mchezaji ambaye ni mwelewa na anajitambua. Alijua timu inahitaji ushindi kwanza. Muda wake utafika. Then muda wake ulipofika, alipata nafasi, si kwamba labda alinyimwa nafasi. Kwanza timu ipate matokeo. Baada ya timu kupata matokeo, AZIZ KI atatengenezewa matokeo. Uliona Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, one pass one go. Pasi moja goli moja ndani. Ule ndio Stephane AZIZ KI. Na labda tuambie, kuna mambo yanaanza kuendelea. Msimu uliopita tuliyaona tukakaa kimya. Leo tena mashabiki wa Yanga tunaona kama yanakuja. Tunayaona. Fiston Kalala Mayele, mbio za ubingwa wa top scorer zilikuwa ni zake msimu ule. Saido alishinda goli 5 mechi moja.
Ndio.
Saido alishinda goli 5 mechi moja. Yaani mechi mbili ameshinda goli 8. Mambo ya ajabu kweli. Hii ligi ya Tanzania ligi gani? Kwani kule TFF kuna nini? Mechi mbili mtu kashinda goli 8. Juzi Saido kashinda goli, mechi moja kashinda goli 3, I mean kama sijakosea, mchezaji mmoja. Mechi iliyopita tena kashinda goli 1. Yaani kama anatengenezewa aje kwenye mbio za viatu, tunawaambia hivi, mbio ni za watu wawili, Faisal Salum na Stephane AZIZ KI Magician Player. Tu, kwa lolote iwalo na iwe. Hawa ndio tunatambua matop scorer. Asije akatokea mtu kwa mechi iliyobaki moja akashinda goli 10. Mtatueleza hizi goli 10 kazipataje?
Bana, tubaki hapo hapo katika upande wa hii vita inayoendelea kwa sasa hivi katika ligi kuu ambayo imebakia mechi moja tu. AZIZ KI na Faisal. Kwa upande wako unavyotazama, je, unaona AZIZ KI akiongezea goli lingine ama ndio itakuwa ndio mwisho? Na unaona Faisal akiendelea kufanya vita hiyo hiyo ama naye ndo anaishia hapo hapo?
Tena nataka niseme hili kabla hawajaja kumtangaza top scorer. Sawa? Tunaomba sana TFF. Tunaomba TFF, shirikisho la mpira miguuni Tanzania. Tunaombeni, tupo chini ya miguu yenu. Mnapopanga ratiba zenu, mtoe ratiba zenu mapema. Sawa? TFF inapokuja kupanga ligi nzima, marathon ya ligi, sawa? Inapanga mwanzo, mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili. Pale pale itoe taarifa ya vipengele vya washindani vya tunzo. Sio timu zimebakiza mechi 3 ndio TFF inatoka inatangaza vigezo au mchezaji anakai deserve kuchukua kiatu. Tumueleweje TFF? Si kwamba TFF anashindwa kutangaza kigezo mwanzo. Anaweza. Kwa nini anasubiri mechi zinapofika mbali ndio anakuja kutangaza kigezo? Kigezo kinakwambiaje? Wachezaji, kigezo cha kwanza atakachopimwa ni magoli. Baada ya magoli, kigezo kinakachopimwa ni assist. Baada ya assist wanatoa magoli ya penati. Hii baada ya kuonekana Stephane AZIZ KI ana magoli mengi ya penati, si ndio maana yake? Kwa tunaomba TFF vigezo vya kuhusiana na matop scorer viwe vinatolewa mapema. Hiyo moja. Lakini mbili, vita Stephane AZIZ KI na Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hii ndio tafsiri sahihi kwanza inakaenda kupelekea taswira kwa watu wote, kuwaonyesha kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Mashabiki wa Simba, wa Azam na Makolo wote waelewe kwamba Yanga sio timu ya kawaida, Yanga ni timu tishio. Yanga katika hii ligi watu wawili waliotokana na mishipa yake ndio wanakaenda kugombania kiatu. Faisal Salum aliyotokana na Yanga na Stephane AZIZ KI ambaye ametokana na Yanga ndio wanakaa wania kiatu. Hii ndio tafsiri ya kuonyesha Yanga ni timu kubwa. Lakini swala la kuchukua kiatu, mimi imani yangu na ntuma ni swala la muda. Faisal Salum Abdallah ni mtoto mdogo sana. Hii mechi moja iliyobaki, Faisal Salum Abdallah ni mtoto mdogo sana. Top scorer wa ligi hii na ndio atakayekuwa MVP wa ligi hii ni Stephane AZIZ KI, magician player.
Katika mechi yao ya juzi wakati wanacheza, yeye ni kama kila nafasi alikuwa anatengenezwa ilikuwa anatengenezwa yeye. Hauoni kama mechi inayofuata vile vile anaweza kawa anatengenezwa zaidi kuliko anavyotengenezwa AZIZ KI?
Kilichotokea nini? Kashinda goli moja, goli mbili.
2
Ana goli ngapi sasa hivi? 18.
ana 18, AZIZ KI 18.
Ambaye alikuwa atengenezewa ana goli ngapi? 18. Sasa afanye kitu kimoja. Wachezaji wote wa Azam wa defense, mshambuliaji awe mmoja, awe Faisal, lakini kiatu anachukua Stefan.